Mume wangu.
Wewe. Huwezi kuongea bila kunigusagusa ama kuniitaita majina.
Sasa nakuita uitiki. Sasa
Na nimesha ukataza. Jina langu nalijua.
nalijua, lakini mimi nakupatia heshima yako kama mume. Ndio maana nakuita hivyo.
Kwa hiyo unanipangia sheria. Ninachokataza wewe unaniambia kwamba fyata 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 fyata.
Sawa baba, yote heri. Chenye kinanileta hapa mimi leo. Mimi nimechoka kuishi haya maisha ya hivi. Leo mimi nataka uniambie ukweli, uniweke wazi kosa takuwa nimekutendeaga na ambalo linasababisha nafanya ya yote kunishika kama vile sijui niko kinyago, sijui niko kitu gani mbele yako. Yaani na mtumishi sio hivyo sana mshikaga. Sasa leo niweke wazi na mie haya yote nayafanya kosa lako nilikosea ni hili hapa. Nikae nalijua.
Nisikie nikwambie. Wewe unataka kujua ukweli.
Ndio.
Mimi si mtu mbaya kwako. Kwa sababu wewe si adui yangu kivile. Kusema nikufanyie haya. Lakini familia yako wewe, nikianzia kwa dada yako wewe, mama yako, mjomba yako, ni maadui zangu wakubwa sana. Na hao ndio sababu yao wewe kuwa hapa na kupitia haya yote. Kwa sababu ulitaka kuingia vitani wakati hujapitia hata mazoezini kujua unapambana vipi ama unaenda kupigana na adui kiasi gani. Ndio maana umejikuta katika vita ambazo wewe huzifahamu.
Subhanallah, mume wangu. Ina maana huku unanitesa unafanya yote kwa sababu ya makosa ya mwingine mtu. Sasa
Hivi huyu mtu unaomzungumzia, eh? Humfahamu? Sio ndugu yako, sio damu yako. Nimewaambia walichokinifanyia familia yao mpaka vizazi vyao watalipiaga. Kwa sababu pesa yangu niliyoiharibu, muda niliouharibu, mapenzi, moyo wangu ulioumia, siwezi nikaviacha vikaenda. Hivyo sasa jiandae kuteseka kwa sababu unaifahamu kuanzia leo. Na ole wako wewe, ole wako unyanyue utu tumiguu twako, tumifagio twako, unafungua huyu mlango ukienda kuelezea wakunu yaliyomo humu ndani. Nitabadilisha mfumo. Nitaenda kwa mfumo wa kuua umoja badala mwingine. Na imani wewe hunifahamu vizuri. Na kubwa zaidi, sikuwahi kukupenda hata mara moja. Yaani hata chembe la mapenzi kwako sikuwahi kuwa nalo.
subhanallah. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Hilo ndio utambue wewe.
Sharif. Nini? Ina maana yale mapenzi yote, nyimbo, kujifanya wewe ni Sharukani, yale mambo yote ulikuwa unafanya sijui nini, kunaambia maneno mazuri, yote ni hewa, yani yote ni bure, hakuna kitu hata kimoja cha mapenzi. Ina maana kwa kunipenda hata kidogo, mambo tulifanya, unamtumia dada yako, unajishusha, unafanya mambo ulikuwa hujawahi kunipenda.
Wewe ndio maana wewe kipofu kabisa. Ndio maana hata daktari akupatia macho mengine ili utizame, lakini yote tisa sifuri. Yaani wewe sifuri kabisa. Hivi umeona wapi mwanamke ambaye anaenda kufuatana na mtu ambaye alifuatana na dada yake? Tena akajisi kwamba anapendwa kweli? Kama sio ukichaa, uchizi, hiyo ni nini? Muda mwingine kuwa na akili za kujiongeza. Wewe na imani umeshajua kile ambacho ulikuwa unataka kukifahamu. Sasa nakwambia hivi. Mfumo wa humu ndani ni maumivu ya leo, asubuhi, mchana, jioni. Asubuhi, mchana, jioni, bila kupumzika.
Hakika ni nini wanaosema kama mwanaume ni mashetani, ni mashaitani. Hivi unaweza ukamtesa mtu kisa kosa ya mwingine mtu, na wala hamna kosa lolote lililokufanyia isipokuwa alikwambia ukweli wa moyo wake, na wewe ukanidhihirisha kwamba humpendi, ushamsahau, kwa sasa unanipenda, kumbe yote ilikuwa ni uongo. Unafanya tu kwa kulipiza. Sharif, hakika sisikia la mzazi huvunjika guu. Yaani leo hii najua, yaani najua
Wewe nitolee mashairi hapo. Unaongea ongea vitu gani? Toka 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 toka.
Afadhali hata ningeishi na mnyama kuliko kuishi na mwanaume kama wewe. Yaani una utu, yaani wewe sijui umeumbiwa aje. Huko mtu aina gani?
Na maana unataka kunipanda kichwani. Unaanza kunipazia sauti wewe.
Mimi leo fanya nachokitaka kile, nimechoka.
Wewe katika visa vyangu sijakukusisha huyu mkono. Sasa kabla hujanipelekea huko, naomba unyanyuke.
Ambacho alifanyia nazidi hata kupiga. Afadhali ungekuwa unanipiga kila siku kuliko unaona nifanyia wewe.
Ndio unachokitaka. Ndio unachokitaka mimi nakuuliza. Mimi hata kukula naweza nikakutafuna vizuri. Nikatafuna mwili baada ya mwingine, mwili baada ya mwingine, kwa sababu nilichokipoteza kwa ajili ya familia yako kinazidia utu wako wote. Hivyo sasa kabla sijabadilika, nyanyua hii miguu yako chumbani.
Na ujue kwamba unachokifanya haufaidi kitu chochote.
Chumbani!
Unachonifanyia. Mungu akulaani, yaani wewe ni ibilisi miongoni.
Mimi naona wewe labda kauli ninayoiongea huisikii.
Naenda, ila ujue.
Baki hapa, baki hapa. Mshenzi mkubwa wewe. Unataka kunipanda kichwani, unajua nimepoteza pesa kiasi gani wewe? Mimi nawagharamia mbwa nini?
Kiukweli Profesa Adil, kwa sasa najisikia kwamba angalau moyo wangu umetulia. Kwa sasa nahisi amani, alhamdulillah, nikumshukuru Mungu, maana amani ipo kabisa. Kwa maana kwa sasa tuna mawasiliano mazuri mimi na mwenzangu, mambo ni mazuri alhamdulillah, labda hajakubadilika huko nyuma tena, ila na imani kwa sasa madhali hayupo hapa nchini, mambo yataendelea kuwa mazuri.
Mimi nimekwambia kila jambo kulipeleka taratibu na akili na busara, unafika kwenye malengo yako. Wengi sana tunafeli katika maisha kwa sababu ya kurupuka na kureact sawa na fikra na sawa na hisia. Hazitumikishi kichwa, akili.
Akili kweli kabisa.
Naona ile vuguvugu jinsi lilivyokuwa lilikuwa vuguvugu la lizito sana. Kwa hiyo ingelikuwa hauna busara na akili kuhakikisha kama jambo unapeleka kisomi. Kama hivi mama yako hivi, yani hata salamu
Sidhani, yani sioni ingekuwa picha gani hapa katikati.
hata mtoto wa watu kama atakaongea mambo. Lakini naona nilipokuambia ni hutakikani kukosa yoyote katika hawa wote muhimu.
Wallahi.
Mama yako ni muhimu na wewe mchumba wako ambaye moyo wako unampenda pia ni muhimu. Kwa hiyo kila mmoja na muhimu wake.
Naam.
Lakini pamoja na hivyo haimaanishi kwamba sasa ndio tayari umemaliza.
Ndio.
Unatakana kuendelea kuwa makini.
Kabisa yani.
Kuwa makini. Na kama kawaida kimya.
Naam.
Ukimya ili ufike kwenye malengo.
Kabisa yani.
Ukimya ili ufike kwenye malengo. Waliotangazia mambo yao wamefeli, wamelaumiana na watu. Lakini waliokaa kimya katika mambo yao wamefika kwenye mafanikio, kwenye ndoto zao. Pamoja na kuwa walilaumiana na watu, lakini wamefika kwenye ndoto zao. Heri ni heri nusu shari kuliko shari kamili.
Tuko shari kamili kabisa.
Heri lawama kuliko aibu.
Wallahi kiukweli mimi nashukuru kwanza Mungu kuona nina mtu wa karibu yangu mwenye ushauri wa busara, mwenye ushauri wa dhahabu.
Kwa hiyo wewe sio bwana.
Yaani sidhani kama nitapata mtu kama wewe katika maisha yangu.
Mimi nilikwambia bwana, kipindi mimi bado niko hai, sitokuwa na khiana na wewe. Kisha kwamba mambo yako yanakwenda kwenye usawa. Na mimi furaha yangu bwana, na upate furaha yako. Unaona?
Kiukweli nashukuru sana mzee wangu.
Kwa hiyo ni jambo lizuri sana, lakini kufika kwenye mazuri naomba kwanza kufunga moyo, kuwa na subira na kuwa mkimya.
Nashukuru sana kwa hilo. Kabisa.
Sasa hakuna mmoja wa vitu ambavyo vinafitiniwa sana ni uchumba, ndugu yangu. Sasa bwana Mtume akasema ficheni uchumba, tangazeni.
Ndo.
Na akasema pia kwamba kila mwenye neema, kila mwenye kuwa kwenye njia ya kumfanikiwa, basi hufitiniwa, hupata fitna hizi na zile.
Ndio.
Kwa hiyo fanyeni mambo yenu kwa siri.
Kiukweli hapo.
Yule alikuwa profesa wa maprofesa, alijua maisha ya binadamu yakoje, alijua hii njia binadamu tukiichukua basi tutafika kwenye ndoto zetu, na hii tukishika hii basi tutafeli kila mara, tutalaumiana, tutakufuru, tutasema hana yana kadhalika. Unaona vizuri. Kwa hiyo kila jambo linaomba ni kwanza kuwa mstaarabu, mtulivu, usikurupuke, usiwe na haraka.
Kabisa.
Unasikia bana? Hadi sasa endelea kuwa na kimya, tengeneza mahusiano mazuri na mwenzako mpaka mambo ya wive. Alafu mwisho wa siku Allah atakuja kutengeneza mambo yake. Na imani tu kwa sasa hata mama yako kesho kesho vijana labda kufikisha kipindi hata mwingine atasahau, mwingine hata na imani Mungu atatengeneza mambo yake.
Kiukweli yani. Mungu ataweka wepesi. Basi tuingie ndani kula basi, chakula kipo tayari.
Inshallah. Haya bwana. Haya bwana, haina shida.
Twende kula, chakula kipo tayari hapo inshallah.
Hebu shusha mguu chini.
Sasa kaka, Mungu anakufanya nini lakini?
Nasema shusha mguu chini.
Mimi nimechoka ndio maana napandisha bana. Nikiwa hivi nachoka fast.
Inaonekana adabu inakuwa zinapunguka, si ndio Sharifu? Wewe usifikiria kwamba nimekuita hapa kuna usalama. Kwa nini umekuwa mtu wa kuvunja ahadi zako? Nataka nijue.
Ahadi?
Ya, nataka nijue kwa nini umekuwa mtu wa kuvunja ahadi ambazo unapatia watu. Wanatuona sisi ni watoto.
Mimi nimevunja ahadi ya mtu gani? Ipi?
Sharifu, sikiza nikwambie. Wewe si mtoto mdogo mundani. Na nipate. Hivi katika maisha watu wanaishi na binti humu ndani, haujui kitu ambacho uko unamfanyia mtoto mwanamke? Eh?
Yaani ngajua unaongelea mambo mengine. Wewe unaongelea huyu?
Kwani maana mimi naongelea pumba, si ndio?
Ah, mimi yaani umenitisha kuniambia eti ahadi, ahadi. Ahadi zipi hizo?
Kwa sababu ahadi ambayo unazungumza hapa mimi ni ile ahadi ya kusema kwamba huyu binti mimi namuoa, nitatulia, sitafanya vurugu wala nini. Kwa nini unamtesa mtoto wa watu?
Kaka, kiukweli mimi simtesi.
Sharifu, muogope Mungu.
Si ndio unanisikiliza?
Hebu muogope Mungu. Na usipime kunipandisha hasira ambazo kwenye ambapo nimefikia hapa ni pazito sana, kwa sababu habari zote ninazo. Kwa nini unamtesa huu mtoto mwanamke?
Mimi simtesi, anajitesa peke yake.
Kivipi?
Kwa sababu siku zote mwanamke ambaye hasikii lazima anakosolewa.
Sharifu. Sharifu mdogo wangu, umepitiliza. Hayo makosa gani ambayo mtoto mwanamke anayafanya alafu wewe unamkosoa kwa jizani ile? Makosa gani?
Jeuri.
Jeuri. Jeuri gani anayotaka?
Sasa hivi mnajua siri ya ndani ni nini?
Si
Kuna mambo mengine mimi sio lazima niwaambie. Ni siri yangu ya ndani na mke wangu.
nisikilize. Sitaki kusema kwamba unakwenda Rumonge unachomokea Buyenzi. Nataka unyoshe maneno sawa sawa. Kwa nini unamtesa mtoto mwanamke mpaka anakosa raha na habari zote ufahamu niko nazo?
Aha. Kumbe ulikuja hapa na taarifa zote unazo. Alafu bado unaniforce mimi niongee. Niongee nini sasa wakati kila kitu nakijua?
Oho, swali ni hili sasa. Kwa nini unamtesa mtoto wa watu? Kakukosea nini huyo mtoto mwanamke?
Okay. Yaani sio kanikosea nini? Wamenikosea nini?
Wamekukosea nini?
Kaka, na imani unajua mimi humu ndani nimekukosea wewe kiasi gani? Mara ngapi? Nimeharibu pesa zetu sisi za kifamilia mara ngapi huku ukinambia? Unafikiri mimi zile lawama zako hazikai akilini mwangu?
Unajua?
Unafikiri mimi nasahau nimekukosea wewe kwa sababu gani? Chimbuko ilikuwa ni nini? Mimi wamenikosea nikakukosea wewe.
Sharifu, subiri kidogo. Maneno yako ambayo unazungumza hupendi kufunguka. Nataka ufunguke. Wamekukosea nini na walikufanyizia nini? Kwa sababu lawama ambazo mimi nilikuwa nakuweka mwanzoni kwa sababu ya jitihada zako na vurugu zako kwa yule mkubwa wake na yule binti. Nataka nijue.
Kwani kipi sasa hapo uelewe? Kipi uelewi hapo? Wamenifanyia nini mwisho wa siku? Kumpenda kwangu kote.
Maana unataka kumaanisha nini?
Kupamba mimi hapa mwendo wangu ni kulipiza kwa yale ambayo wamenifanyia. Ni yeye, ni ndugu zake mpaka kizazi chao. Ndio nakwambia ukweli sasa.
A'udhu billahi minashaitani rajim. Hivi wewe mtoto unalana? Eh? Sherifu, nakuuliza unalana?
Wewe unapenda kujua ukweli? Kaka, simependa kujua ukweli. Mimi ninachokuomba tu, hii issue weka mbali nayo.
Hebu kaa kimya kwanza. Ngokaa fyoto fyoto, kaa mbali. Wewe unaweza kuniambia mimi nikae mbali katika hii issue? Humu ndani tunaishi wangapi? Eh? We hauna dada?
Hivi dada yako ukipita barabarani anafanyiziwa unyama unamfanyizia ule mtoto mwanamke, utajisikiaje wewe? Ndio dini inakufunza hivyo. Sinakuuliza Sharifu. Yule binti kakosea nini? Kwa nini usimtafuti yule muhusika ukalipiza kisasi ambacho unatarajia kulipiza? Unamshika mtoto wa watu, unamtesa, unamkosesha raha, anashinda na make hana amani, kila kitu ni kulio muda wote. Ulimwoea nini? Kuja kulipiza kisasi cha mkubwa wake ndio unalipiza wewe.
Mimi nahisi hujanielewa kaka. Narudia nikwambie, unajua kiasi gani mimi nakuheshimu. Na hivyo kupandishia sauti si kwamba napenda. Ni kwa sababu kuna nipelekea huko wakati mimi sitaki. I respect you. Hivyo narudilia. Hii kesi yangu na hii familia. Sitaki wewe uingilie. Kama yatanihuzuru mimi, wewe niachie mimi mwenyewe.
Sharifu, nakuomba ukae kimya.
Alafu kaka, mimi siwezi nikakaa kimya. Alafu kuhusiana na mahusiano yangu mimi ya ndoa yangu, mimi mniachie. Nimeoa mimi, hamjaoa kwa familia nzima. Si sawa?
Sharifu, wewe msazi Sharifu, kuja. Mtoto analana, amina. Umekumbwa na nini mshenzi wewe? Mungu Rabbul Alamin. Yaani binadamu, kuna watu wengine wana tabia kumshinda hata sheitani. Huyu Sharifu inaonekana karogwa huyu. Anafanya kitu kama hiki, yaani anamtesa mtu kwa makosa mtu mwingine. Atanielewa vizuri mjinga.
Lakini wewe pale ambapo unafanya kutama nyumba yenu hauyaoni kweli.
Mambo gani tena?
Kama sisahau, wewe ndio mtu ulikuwa unanisumbua na kunitia aibu na kunifanya nipende kaka yako, kuniambia usiku na mchana, unanipigia simu, unaniitisha hapa kwenu, eti kaka yako ananipenda, sijui halali, sijui afanye nini, mara naambia nyimbo mzuri, mara unanifanya, yaani nafanya jinsi yote hadi mimi nakutana familia yangu kukimbia familia yenu. Lakini leo hii sina kama hiyo, niko kama kikoroko, sijui nikwambie nikoaje. Mtumishi afadhali tena mtumishi anakuwa na neno na kuheshimiwa angalau, lakini mimi niko kama kimtu. Ushaanza na nyumba umeolewa, unavyojua mtu akiolewa anakuwa anaspendi na familia yake na mume wake, anaendelea ndoa, lakini tangia niolewe hapa inakuwa inafikia kipindi kaka yako akija hapa nasikia roho iko juu juu. Mtu anatamani hata mume wako basi abaki kazini asirudi nyumbani. Hivi kweli hiyo ni haki unayotenda? Na unaona tu hausemi kitu chochote kile.
Sasa wifi,
Unajua kama Mungu utaulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu.
mimi nimekosea wapi? Lakini mimi nilitumwa.
Sawa, umetumwa.
Nikwambia yale yote kwa sababu amenituma, aliniambia.
Uliniambia yale yote, lakini tangu niolewe sijaona kitu kimoja. Kaka yako akajifanya na yeye ananipenda, akanionyesha kama hakuna mwanamke ambaye anapendwa kwa hii dunia kama sio mimi, akanionyesha kama mimi kila kitu, lakini baada tu ya kuolewa hakuna hata kitu kimoja. Basi niseme hata mwezi mmoja nilifurahia ndoa, sijafurahia hata siku hata moja.
Lakini hayo yote mimi sihusiki wifi yangu, kwa sababu mimi mwenyewe nakupenda.
Sawa, hausiki aje hivi kweli? Kaka yako anakuwa anafanya vitu ale mapenzi ya kinafiki, juu na ya kinafiki, ndio ya kinafiki ningeyaona hata kwenye ndoa hata mwezi mmoja, lakini hakuna hata kitu kimoja kuna furaha, hakuna kusema mke wangu niletee zawadi, basi niletee zawadi nifurahishe, anichekee, nikunikunjia sura, kunifukia na unaona angekuwa like sio kama kwambia kamwambie takia hivi na hivi nampenda hivi na hivi, ndio kisi anakwambia nataka kumtesa, maana najua mlikuwa mnajua nyie wote kama nakuja kuteseka au ndani.
Sikiliza sasa nikwambie wifi yangu, mimi kiukweli sihusiki na hayo mambo ambayo kakangu anayafanya. Alivyonituma kwako nikajua kama nakupenda na nahitaji mtu ambaye atajenga naye, atafute familia yake, na mimi nikamwonea huruma kama kaka yangu, kama ndugu yangu, nikaona acha nimsaidie kufikisha ujumbe.
Sawa.
Sasa ujumbe hauwawi, mimi sijakosea lolote, tumeingia hapa, sijawahi kukukosea.
Hiyo sasa ndo mlikuwa mnanitakia. Ina maana yote hauyaoni wala haujui kama kakako mimi mume wako kunitesa.
Hayo mambo kama nayafanya, mimi sikujua kama ndio nia yake, sikujua kama ndio nia ya kusababisha wewe akuue weye.
Mimi siwezi kukuamini kama hauamini, maana wewe ni ndugu yake, alikuwa anakuambia kila kitu, wewe ndio ulikuwa unahusika kwa kufanya kila jambo, ilikuwa ni wewe, kila kitu ilikuwa ni wewe. Aje unaambia kama hauhusiki wala haujui kitu kimoja.
Ukishajitia hivyo sasa utanielewa, lakini mimi sihusiki na kitu chochote.
Sasa mimi nitakuamini aje? Nikuamini aje? Kwanza wewe unashinda kwa kila siku. Siku gani ushaanza kusikia kaka yako ananiita mke wangu, au anakuja mbele yangu kwa tabasamu akafurahi, au nifanye kitu acheke.
Sasa wifi,
Isipokuwa kuniangalia na hasira na kunirusha, na kama ananihitaji kuniita na ubabe, hajawahi kuniita kwa mapenzi wala basi kwa upole.
Wifi, wifi.
Ni ubabe.
Sasa ni mambo ambayo mnapaswa kuyajenga mwe wenyewe wapenda nao.
Mimi ndo napika hapa na kisha napika chakula na chakula kaka yako. Akaniambia nashiba kila siku, basi hata siku moja, kila siku ni kushiba nje, aujui kitakuwa amekuandalia nini. Nikimwambia nina shida na wewe hataki kunisikiliza, unayaona. Sija kusikia hata moja, unamwambia kaka yangu njoo au nilikuwa nafanya subiri.
Haya kuhusu anapita mjina lako
Sijawahi kusikia unamwambia kaka yako, kaka yeye alikuwa kwenye somo tena kila siku anafanyaga mbele yako pale penye ajogopa ni kama ndio mbabe anafanyaga kila kitu mbele ya watu wote. Hawezi kuona pako nani pako nani, yaani ndio maana nakwambia hanichukuli kama mke, anachukua kama kitu kitumikisho, sijui ni kitu gani, ila hauja kumuita kaka wewe unafanya ni makosa. Ndio basi ningesema angalau kama ananijali na anasema ya ukweli, ndio maana siwezi kuamini wala kusikiliza. Sijawahi kuona action yoyote ile ambayo anafanya pia kunisaidia, isipokuwa tu kuniangalia, kuniambia tu unanisaidia, unasupport kwa kitu gani hapo? Hapo nitakuamini aje?
nakusapoti tu sana. Labda ni hasira kwa sababu dada amemsaliti, hatuwezi jua, labda vitaisha, vumilia kidogo, labda vitaisha, labda vitaishaga.
Sawa, naambia siku shaka kaa chini na kakako ukamwelewesha, ukamwambia fanya hivi, haya mambo kwa sasa mazuri.
Ni kwa sababu hivi, labda na hasira na ndugu yako jinsi alivyomsaliti.
Ana hasira na ndugu yangu aje wakati wewe kipindi unaniambia hivi, nakwambia hivi aje nipende mimi na ndugu yangu, naambia aje ashanisahau wala na muda na mimi na yeye anaenda kuniambia ananipenda mimi, aje ndio naambia tena ana hasira na ndugu yangu. Ndugu yangu anatokea wapi hapa katikati? Kwenye ndoa ndio ndugu yangu atokee. Kila basi kama kweli unanisupport, unasema kweli uko na mimi na unataka kuona mimi nafurahi na upendo ninapitia, nataka unisaidie kitu kimoja.
Ipi hicho tena? Wifi na wewe.
Mimi nataka unisaidie kitu kimoja. Kama kweli unaona mateso yangu na hauyapendi, fanya kitu nakuomba, basi nakuomba angalau usifanye basi kwa huruma, fanya kitu nitoke mwa hii nyumba.
Wifi, nikusaidie nini?
Ufi nyumba ni moto, yani nakuomba basi angalau nisaidie nitoke mwa hii nyumba. Sasa ushasema haufurahii ninapitia. Ukisupport nibaki hapa, maana yake unafurahia.
Nataka hilo jambo ni lizito wifi yangu, hilo jambo ni lizito sana, nanipa mtihani mkubwa sana ambao siwezi kuuweza.
Fanya lolote lile nitoke hapa.
Nikusaidie uvuke ndoa.
Sawa, najua ni lazima, lakini wewe ni kwenu kuna namna nyingi ya kufanya. Nipatie hiyo kampani nisaidie nitoke mwa nyumba, nakuomba.
Ewa, mimi kwa sababu nakupenda toka awali. Unajua kama nilikuwa nakupenda hata kabla hujakuwa mchumba wako, hata hamjapendana, hata hujaolewaga naye, nilikuwa nakupenda. Lakini hili ni lizito sana. Acha niende nijifikirie. Naenda nikae chini kwanza nijifikirie, niwaze tufanye nini. Lakini hii jambo ni lizito sana wewe.
Sawa, kajifikirie na ufikirie nayopitia mbele ya kuchukua maamuzi.
Umefika mbali lakini
Fikiria nayopitia na uchukulie kama ni wewe kwa mfano unaolewa na mtu ambaye mfano ni kaka yangu mimi akakupelea na kupitia, utapata sasa hivi.